Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na notification zetu kwa urahisi kabisa. Leo pia ni siku story kubwa ambayo tulioipata muda huu hapa ni kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya timu ya Simba Sports Club, namzungumzia Haji Manara maarufu kama Bugatti, ameingia katika kikosi cha Yanga rasmi kabisa kuwa msemaji wa kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Story hii imekuwa ni story kubwa sana, lakini pia vile vile imekuwa ni story ya kushtusha watu wengi kwa sababu tunafahamu kuwa Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki timu ya Simba. Imekuwaje kuingia katika kikosi hiki cha timu ya Yanga? Lakini tunafahamu hivi karibuni kulikuwa na tukio ambalo limetokea la Haji Manara kugombana au kutoelewana na uongozi ambao alikuwa akiusemea, anazungumzia klabu ya timu ya Simba Sports Club, na hiyo kupelekea kwa Haji Manara kuondolewa katika uongozi wake au katika kitengo chake cha kuwa kama afisa habari wa klabu ya timu ya Simba Sports Club na kupelekea Haji Manara kutolewa na pia vile vile kuzungumza moja ya press ambayo alipata nafasi kuzungumza na waandishi wa habari. Sasa Yanga Sports Club leo alikuwa na press conference ambayo katika press conference hii kitu kikubwa ambacho mashabiki na wapenzi wa Yanga ambacho wameweza kufanyiwa kama surprise ni juu ya msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba kuingia katika timu yao rasmi na kuwa msemaji. Moja ya kionjo cha Haji Manara kusema ni kwamba timu yao itachukua kombe mfululizo kama alivyosema akiwa katika timu ya Simba, lakini pia vile vile ameweza kutoa kauli hiyo akiwa na kikosi cha Yanga. Sasa hapa unapata kufahamu yale mengi ambayo watu wanazungumza kuhusu Haji Manara, kuhusu ukubwa wake, kuhusu akiwa kama msemaji, uhamasishaji wake na ukubwa wa kuwa akihamasisha ni kipi ambacho kinatokea. Nikujuze tu kuelekea kwa kilele cha Yanga Day ambayo itafanyika siku ya tarehe 29. Msanii mkubwa kutoka nchini Kongo anafahamika kama Koffi Olomide atakuwa mwenye kuperform katika Yanga hiyo siku ya Yanga Day. Sasa kitu kikubwa ni kipi ambacho kitafanyika na Haji Manara? Wengi wanatamani kujua Haji Manara kuingia Yanga ni yapi na ni kipi ambacho kitazaliwa. Lakini pale Haji Manara yuko na timu yake kubwa ambayo atakuwa anashirikiana nayo. Tutarajie mengi kama mashabiki, lakini pia vile tutarajie mengi kama wadau wa soka ambao tunatamani kujionea vitu vingi vya kimichezo, lakini pia vile vile maendeleo na mabadiliko makubwa katika masuala ya kisoka. Mimi nakukumbusha tena na tena, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na details nyingi kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Go by the name, mimi naitwa CWGTZ, utakuwa umetisha yani ile kilobausi kabisa. Hii ni Gen X Online TV, subscribe, like na kucomment pia kwa haraka zaidi. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na notification zetu kwa urahisi kabisa. Leo pia ni siku story kubwa ambayo tulioipata muda huu hapa ni kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya timu ya Simba Sports Club, namzungumzia Haji Manara maarufu kama Bugatti, ameingia katika kikosi cha Yanga rasmi kabisa kuwa msemaji wa kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Story hii imekuwa ni story kubwa sana, lakini pia vile vile imekuwa ni story ya kushtusha watu wengi kwa sababu tunafahamu kuwa Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki timu ya Simba. Imekuwaje kuingia katika kikosi hiki cha timu ya Yanga? Lakini tunafahamu hivi karibuni kulikuwa na tukio ambalo limetokea la Haji Manara kugombana au kutoelewana na uongozi ambao alikuwa akiusemea, anazungumzia klabu ya timu ya Simba Sports Club, na hiyo kupelekea kwa Haji Manara kuondolewa katika uongozi wake au katika kitengo chake cha kuwa kama afisa habari wa Klabu ya timu ya Simba Sports Club na kupelekea Haji Manara kutolewa na pia vile vile kuzungumza moja ya press ambayo alipata nafasi kuzungumza na waandishi wa habari. Sasa Yanga Sports Club leo alikuwa na press conference ambayo katika press conference hii kitu kikubwa ambacho mashabiki na wapenzi wa Yanga ambacho wameweza kufanyiwa kama surprise ni juu ya msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba kuingia katika timu yao rasmi na kuwa msemaji. Moja ya kionjo cha Haji Manara kusema ni kwamba timu yao itachukua kombe mfululizo kama alivyosema akiwa katika timu ya Simba, lakini pia vile vile ameweza kutoa kauli hiyo akiwa na kikosi cha Yanga. Sasa hapa unapata kufahamu yale mengi ambayo watu wanazungumza kuhusu Haji Manara, kuhusu ukubwa wake, kuhusu akiwa kama msemaji, uhamasishaji wake na ukubwa wa kuwa akihamasisha ni kipi ambacho kinatokea. Nikujuze tu kuelekea kwa kilele cha Yanga Day ambayo itafanyika siku ya tarehe 29. Msanii mkubwa kutoka nchini Kongo anafahamika kama Koffi Olomide atakuwa mwenye kuperform katika Yanga hiyo siku ya Yanga Day. Sasa kitu kikubwa ni kipi ambacho kitafanyika na Haji Manara? Wengi wanatamani kujua Haji Manara kuingia Yanga ni yapi na ni kipi ambacho kitazaliwa. Lakini pale Haji Manara yuko na timu yake kubwa ambayo atakuwa anashirikiana nayo. Tutarajie mengi kama mashabiki, lakini pia vile tutarajie mengi kama wadau wa soka ambao tunatamani kujionea vitu vingi vya kimichezo, lakini pia vile vile maendeleo na mabadiliko makubwa katika masuala ya kisoka. Mimi nakukumbusha tena na tena, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na details nyingi kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Go by the name mimi naitwa CWGTZ, utakuwa umetisha yani ile kilobao kabisa. Hii ni Gen X Online TV, subscribe, like na kucomment pia kwa haraka zaidi. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na notification zetu kwa urahisi kabisa. Leo pia ni siku story kubwa ambayo tulioipata muda huu hapa ni kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya timu ya Simba Sports Club, namzungumzia Haji Manara maarufu kama Bugatti, ameingia katika kikosi cha Yanga rasmi kabisa kuwa msemaji wa kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Story hii imekuwa ni story kubwa sana, lakini pia vile vile imekuwa ni story ya kushtusha watu wengi kwa sababu tunafahamu kuwa Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki timu ya Simba. Imekuwaje kuingia katika kikosi hiki cha timu ya Yanga? Lakini tunafahamu hivi karibuni kulikuwa na tukio ambalo limetokea la Haji Manara kugombana au kutoelewana na uongozi ambao alikuwa akiusemea, anazungumzia klabu ya timu ya Simba Sports Club, na hiyo kupelekea kwa Haji Manara kuondolewa katika uongozi wake au katika kitengo chake cha kuwa kama afisa habari wa klabu ya timu ya Simba Sports Club na kupelekea Haji Manara kutolewa na pia vile vile kuzungumza moja ya press ambayo alipata nafasi kuzungumza na waandishi wa habari. Sasa Yanga Sports Club leo alikuwa na press conference ambayo katika press conference hii kitu kikubwa ambacho mashabiki na wapenzi wa Yanga ambacho wameweza kufanyiwa kama surprise ni juu ya msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba kuingia katika timu yao rasmi na kuwa msemaji. Moja ya kionjo cha Haji Manara kusema ni kwamba timu yao itachukua kombe mfululizo kama alivyosema akiwa katika timu ya Simba, lakini pia vile vile ameweza kutoa kauli hiyo akiwa na kikosi cha Yanga. Sasa hapa unapata kufahamu yale mengi ambayo watu wanazungumza kuhusu Haji Manara, kuhusu ukubwa wake, kuhusu akiwa kama msemaji, uhamasishaji wake na ukubwa wa kuwa akihamasisha ni kipi ambacho kinatokea. Nikujuze tu kuelekea kwa kilele cha Yanga Day ambayo itafanyika siku ya tarehe 29. Msanii mkubwa kutoka nchini Kongo anafahamika kama Koffi Olomide atakuwa mwenye kuperform katika Yanga hiyo siku ya Yanga Day. Sasa kitu kikubwa ni kipi ambacho kitafanyika na Haji Manara? Wengi wanatamani kujua Haji Manara kuingia Yanga ni yapi na ni kipi ambacho kitazaliwa. Lakini pale Haji Manara yuko na timu yake kubwa ambayo atakuwa anashirikiana nayo.
Tutarajie mengi kama mashabiki, lakini pia vile tutarajie mengi kama wadau wa soka ambao tunatamani kujionea vitu vingi vya kimichezo, lakini pia vile vile maendeleo na mabadiliko makubwa katika masuala ya kisoka. Mimi nakukumbusha tena na tena, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na details nyingi kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Go by the name mimi naitwa CWGTZ, utakuwa umetisha yani ile kilobao isi kabisa. Hii ni Gen X Online TV, subscribe, like na kucomment pia kwa haraka zaidi. Ciao.